Ndio.
Pole sana kwa wale wote ambao walikuwa wanajua leo ni Alhamis na kwamba kesho ni Ijumaa Kuu.
Ndio.
Halo halo.
Sasa
Kwenye hilo kundi mwenyekiti wao ni Frida Amani.
Hapana, sio. Mbona mnanisingizia mimi jamani? Sio, sio.
Na ili kuhakikisha Frida anakuwa na amani kama jina lake, tukasema basi leo itakuwa tunaita Jumatano Kuu. Isiwe shida, shida si ni kuu tu.
Haina noma, maisha ni haya haya. Jamani, mtu usio una matamanio mazito mazito, msinifanyie hivyo.
Yaani natamani msikilizaji angekuwepo na sisi kabla aone jinsi ambavyo pale ambapo Frida Amani alijichanganya akajua leo ni Alhamis, kesho ni Ijumaa Kuu. Hilo cheko la Yahya Njenge.
Unafiki wake ulivyojidhihirisha.
Yaani unajua ile mtu ambaye mtu anakuwa anacheka mpaka anataka karibia kuanguka.
Unafiki wa humu ndani mshauzoea bana.
Hello. I say.
Hapana, ni furaha tu.
Kwa kweli mko salama lakini
Tuko vyedi.
Tuko imara, tuko imara.
Kheri, kheri.
I like it. Do not be a BlackBerry. Yes, don't be a BlackBerry. Hiyo ndo kauli ambayo leo nimekuja nayo.
Okay?
Kwa nini?
Aha.
BlackBerry inafahamika kama ni moja ya kampuni ambazo ziliwahi kuwa kubwa duniani.
Yeah.
Yes.
Ziligusa hisia za watu sana.
Uh-huh.
Na kila mtu alikuwa akiwa na BlackBerry kuna namna alikuwa anajisikia.
Kabisa.
Sasa tukisema don't be a BlackBerry tunamaanisha kwamba kukataa mabadiliko. BlackBerry iliamini keyboard ya kimwili ndio bora daima. Kwa hiyo wakaidharau ilivyokuja touch screen. Na walicheka kabisa, touch screen itatufanya kitu gani?
Ah.
Haiwezi kufanya chochote. Lakini sasa hivi tunaona kwamba Apple, Samsung, touch screen na simu za aina nyingine tofauti tofauti ambavyo imechukua space. So don't be a BlackBerry. Lakini pia walidharau washindani wao.
Okay.
Kwa nguvu waliokuwepo nayo, wakurugenzi wa BlackBerry walidhihaki kabisa. Mwaka 2007 wakasema hizi simu zenu hazitofanya kazi. So somo, usije ukadharau mshindani wako.
Kadharau washindani wako.
Yaani haijalishi ni mdogo kiasi gani.
Kweli.
Ukiwa unamuona wewe notice kwamba kuna mtu kama huyu.
Yes.
Lakini pia la tatu walolikosea, kufikiria wateja wa zamani watakuwepo daima.
Okay.
Walitegemea kwamba wateja wa biashara, sijui serikali, wakasahau vijana na wateja wa kawaida.
Yeah.
Lakini pia walisahau kwamba generations zinabadilika.
Uh-huh.
Leo Frida Amani is pretty comfortable with touching the screen.
Kabisa.
Kesho nataka nione simu ambayo nikiweka kiganjani sishiki popote, lakini I get to see it, the screen on my phone.
Yeah.
Na ndio wanasema simu zinaelekea huko. Kwa hiyo ukishindwa kuiona hiyo na ukabaki na wateja wa zamani wa miaka ya nyuma, utashindwa kutengeneza vitu ambavyo vitaendana na wateja wapya. Na nafasi na chances are hao wateja wapya ndo watakuwa wana commitment kubwa zaidi kwenye masimu, sijui nini, kuliko wale wateja wako wa zamani. So usithubutu kwenye maisha yako kufikiria wateja wa zamani watakuwepo daima. Upo hapo?
Sawa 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 sawa.
La nne, maamuzi ya pamoja mabaya. Sisi tuna washikaji zetu, tunapendana, tunaelewa, tumesema tuanzishe biashara michongo yetu.
Uh-huh.
Lakini tukikaa kwa pamoja, no one can challenge the other. You have Millard Ayo today. Lakini watu wote wanaokuzunguka Millard Ayo wana mtizamo asilimia kubwa sawa na wewe. Kwa hiyo hamwezi kuchallengeana mkaona mbele tunafanya nini ili tubadilike.
Yeah. Yes.
Kile mnachokiamini mnaona ndo unyama.
Yeah.
Wakurugenzi walikuwa ni Mike Lazarus pamoja na Jim Bussell. Yani wao walipogombana mara nyingi hawalikuwa hawafikii maamuzi ambayo ni mazuri wala ya muhimu. So somo la kujifunza ni kwamba uongozi lazima uwe wa wazi, wa haraka na wenye mwelekeo mmoja.
Big time.
Yaani wote kwa pamoja muwe tunaweza, hichi kitu kikibadilika tuko tayari kupambana nacho.
Yeah.
Lakini sio mmeshindwa kutokuwa na kuchallengeana, kutokusupport vitu ambavyo ni vya muhimu. Kingine, kuchelewa kubadilika, kujibadilisha.
Okay.
Yeah.
Kukaa constant siku zote.
Uko hivyo hivyo.
Yaani siku napata nafasi ya kumsikia Yahya 2 years ago, nikimsikia leo namsikia Yahya yule yule. I don't sikia growth kwake.
Yule yule.
Yeah.
Sioni ukuaji kwake. Mimi ni binadamu nakuwa, naona vitu vipya.
Yeah.
Yahya hautakuwa wa muhimu tena kwangu.
Yeah.
Nitatafuta mtu mwingine ambaye anaweza akawa wa muhimu.
Yeah.
So don't be A BlackBerry.
Usiwe BlackBerry.
Usiwe BlackBerry kwa Kiswahili kabisa.
Hilo somo la kawaida kabisa.
Usiwe BlackBerry kabisa. Dunia haijasimama, dunia inasonga mbele, mambo yanabadilika.
Naam.
Kama wewe hutaki kubadilika, maana yake dunia itakuacha.
Ni kweli.
Sio kwamba yenyewe itaacha kubadilika, mambo yataacha kubadilika kwa sababu Njenge hataki kubadilika. Yenyewe inaendelea, inasonga mbele tu, maisha yanasonga mbele, dunia itakwenda sawa na wale ambao wako tayari kubadilika kutokana na namna mambo yanavyobadilika. Wewe usiyetaka, tafsiri yake ni kwamba unazidi kupunguza keki yako hapa duniani.
Ndio maana research zilisema kufikia 2030 kuna degree kibao ambazo miaka ya nyuma zilikuwa zinaonekana ni za muhimu, lakini hazitoweza kufanya chochote.
Yeah.
You'll have your degree but haitokuwa worth it.
Okay.
Kwa sababu kuna technology, kuna mabadiliko mapya ambayo degree yako haitokuwa msaada hapo, itabidi ujiongeze. Utasoma kitu fulani ukiamini hichi ni unyama, baadaye hakitokuwa unyama. Let's look at maybe accounts.
Yeah.
Zamani watu walikuwa wakifanya mahesabu kwenye accounts kutumia akili zao.
Yeah.
Tukatoka kwenye akili zikaja level za labda macalculator sijui nini, kwamba kwenda kufix.
Ilianzia kwenye calculator. Yeah.
Mimi nimesoma uhasibu. Yale sijui bookkeeping sijui manini manini. Mimi nimepita nayo.
Yeah.
Lakini siku hizi tunaona yanafanya tofauti kwa sababu kompyuta na nini vinakuwa vinamalizana nayo.
Yeah.
Inarahisisha.
AI inafanya kila kitu kwa wepesi sana. Let's say wewe ni mwanasheria today. Ukiingia sasa hivi nikitaka kuuliza AI kitu chochote, mkataba wangu naomba nielezee kwa kina. Na AI ziko za aina tofauti. Mkataba unaelezewa. Kwa hiyo ile consultation ya kawaida na mimi na mwanasheria haitokuwepo. Atakachokwenda kusimama kwa tayari ishapunguza hela, kwa sababu ukitaka tu kukaa na mwanasheria, tunafahamu. Taka tu kukaa na mwanasheria kuelezee kidogo tu, hajaenda kukupigania, anakuelezea, tunaona unabidi umlipe. Lakini ile consultation ya kwanza mtu ataipata sehemu nyingine.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana wanasema mpaka 2030 yani degree nyingi sana zitakuwa hazifanyi kazi.
Okay.
Sasa ufanyeje? Hilo ndo swali la muhimu.
Na ni swali ambalo pia nimeona kuna mtaalamu mmoja alipita nalo. Akasema kwa nini degree peke yake haitasaidia sana baadaye? Akasema teknolojia inabadilisha kazi nyingi. Kwa hiyo mfumo wa artificial intelligence na automation vinaanza kufanya kazi ambazo zamani zilifanywa na watu. Kwa hiyo baadhi ya kazi zinaweza kupungua. Na akasema ujuzi sasa hivi unathaminiwa zaidi kuliko cheti. Kampuni nyingi sasa hivi zinaangalia pia zaidi unaweza kufanya nini na sio umehitimu nini.
Kitu gani?
Skills hapo sasa.
Mambo ya ujuzi sasa hayo.
Naam.
Lakini pia anasema kazi mpya zinaibuka haraka. Kwa mfano anasema miaka 10 iliyopita kazi kama za content creators hazikuwepo, data analyst haikuwepo, digital marketer hazikuwa nyingi.
Ni kweli.
Lakini leo zimekuwa ni kawaida. Lakini pia anasema kitu kingine ni kwamba ushindani wa kimataifa. Kwa hiyo mtu kama yuko zake chuo inabidi ajiandae na ajifunze kupitia internet. Anasema kwa sababu mtu anaweza akafanya kazi kwenye kampuni ya nje hata akiwa nyumbani. Kwa hiyo ushindani hauko ndani ya nchi peke yake. Kwa hiyo anasema mwanafunzi ambaye yuko chuo sasa hivi kwenye dunia ya sasa ajipange, ajifunze ujuzi wa ziada, kwamba mbali na degree jitahidi kupata skills kama digital skills, kutumia data, kuongea mbele za watu, kujifunza uongozi, kujifunza pia kuandika vizuri, lakini pia anatakiwa kujenga uwezo wa kutumia teknolojia.
Kwa ukubwa.
Yeah.
Yes, na anasema pia anza kufanya vitu mapema. Kwa mfano usisubiri kuhitimu ndo umehitimu pale ndo unaanza kujitafuta.
Ndio unaanza.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukafanya kama internship kwenye maofisi hayo ukapata ujuzi.
Yeah.
Ukajenga unaweza ukajenga pia project zako, jaribu pia biashara ndogo ndogo, anza kujifunza vitu kwa namna hiyo. Lakini pia anasema jenga mtandao wa watu, network.
Yeah.
Watu unaokutana nao chuo wanaweza kuwa washirika wa kibiashara, wanaweza kuwa pia watu ambao watakupa kazi au pia watu ambao watakushauri kwa namna moja ama nyingine. Viko vingi lakini umo umo tumeishi nao.
Kweli.
Unaona mambo hayo?
Yes ma'am.
Hakika. Na jambo la msingi unapokwenda kusoma, unapokuwa unasoma, jitahidi utafute skills zitakazokusaidia kuweza kufanya kazi.
Hata kama ni za kwako wewe mwenyewe. Lakini usitafute cheti kitakachokusaidia kupata ajira.
Ni kweli.
Tafuta skills zitakazokusaidia kumudu kufanya kazi. Sio cheti kitakachokusaidia kupata ajira. Hilo ni muhimu sana.
Ukiangalia research mbalimbali za hivi karibuni, wanasema kwenye mauzo iPhone 17 ndo simu ambayo kwenye iPhone zote imefanya vibaya. Yaani watu hawanunui iPhone 17.
Okay.
Wameacha, wamenunua sawa, lakini tofauti na rate za zamani.
Sio kama zilizopita.
Hasa hebu itizame wewe iPhone na mbwembwe na hisia ambazo watu wanazo kuhusiana na iPhone, uje uambiwe haikufanya vizuri sokoni.
Manake mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika. So kama they are not smart pia wanaweza ukashangaa miaka miwili mitatu nyuma watu wakahama kwenye simu zingine, kwa sababu sasa hivi watu wanatumia simu zingine zina better AI.
Tena haraka mno.
Hizi simu zingine zina quality camera kubwa pia nazo watu wanasema. Kwa hiyo people will move. Kwa hiyo ukicheza cheza hapo
Unaweza ukajikuta umebaki na button zako nyingi kama BlackBerry, alafu mwisho wa siku dunia ikawa imekukimbia.
Ni ukweli. Na ndo hata kazi zetu hizi leo, yes you're good, we ni muhimu. Lakini je, kiukweli kwa kutizama bado utakuwa muhimu mwaka mmoja mbele? Hata usifikirie miaka 10. Miaka 10 is a long time.
Yeah.
Sababu system, turudi nyuma jamani, 10 years ago ulikuwepo wapi, ulikuwa unafanya nini? Na ukiangalia unaona ilikuwa jana tu.
Yeah.
Kweli, if 10 years ago ilikuwa ni mwaka 2016.
Yes. That was 10 years ago.
Yeah.
Yeah.
Tena utafakari kazi ambayo wewe unafanya sasa. Miaka 10 iliyopita ilikuwepo? Na kama ilikuwepo ilikuwa inafanywaje?
Of course.
Inafanywa kama unavyofanya wewe sasa?
Na piga pia rate ya watu wangapi kwenye hiyo miaka 10 wameshaondoka kwenye shughuli hiyo ambao wewe na unafanya. Yaani hawapo tena kabisa kwenye hiyo.
Yeah.
Kwenye aina tofauti, kuna ambao wameondoka kwa kutokuwepo hai, kuna ambao wameondoka kwa kushindwa kuendelea kuwa na ile kazi, kuna ambao wameondoka kwa sababu walijenga vitu vyao vingine wakaondoka.
Yeah.
So kuna vitu vingi. Sasa hiyo ni umeangalia miaka 10.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi na maisha yanavyokimbia, wewe angalia tu mwaka ujao, bado nitakuwa umuhimu kwenye hili jambo?
2027 bado kwenye hii dunia, kwenye nafasi yangu, bado ile nafasi yangu itakuwa inanihitaji mimi.
Yes. Of course.
Je, kama najiandaaje kupambana na mabadiliko yatakayojitokeza? Nini nibadilishe ili kuendana na hiko ambacho kitakuwa kipo 2027?
Yeah.
Kasi ya maisha imekuwa
Sio nyepesi kabisa.
sio mchezo.
Alafu wanazaliwa vijana wengine ambao pia wana mitizamo mingine. Tunafahamu watu kama Gen Z wao hawaamini kwenye kufanya kazi ili wapate pesa. Si ndio?
Wanaamini kwenye?
Kwenye nini?
Hii ya kwamba mimi inabidi nifanye kazi au niamke niende nikafanye kama sisi tulivyokuwa tunaamini masaa 8. Si ndio wamekuja na system mpya, kuna ma content creators, kuna manini, hawako kwenye hiyo level ya kwamba lazima niende nikafanye kazi masaa fulani.
Ni kweli. Yeah. Mtu amekaa zake chumbani anaongea peke yake masaa 2, yuko live TikTok.
Nifanye
Sasa unasikia na ana maisha fresh kabisa.
na wanatengeneza maisha yao.
Analipa kodi mjini hapa, anaendesha mipango yake vizuri kabisa.
Kabisa. Mimi na nyimbo zaidi ya 3 nimezisikiliza za AI na nazipenda.
Ona mambo sasa.
Na enjoy kuzisikiliza, ni kali. Hainiambia hata akili kwamba huyo aloimba hapa sio binadamu.
Yeah.
Sasa mimi Frida Amani nataka kuchana nini? Labda nywele zangu mwenyewe. Sio nyepesi jamani.
Yeah, kweli.
Let's just not be blind.
Yeah.
Tutizame hiyo kwamba it's coming.
Sawa.
Ni kweli. Na yes.
Bwana, asanteni sana kwa input nzuri.
Sawa.
Ulitaka kumalizia kitu?
Nasema tukiitazama hiyo pia tutapunguza hata kulaumu pale tunapokosa fursa. Yaani tutapunguza kulalamika na kuwalaumu watu kwamba ameninyima kazi. Bana nimeenda kuomba kazi nimekosa, vitu kama hivyo. Tutakuwa tutapunguza hizo lawama kwa sababu akili yetu itakuwa tayari ina ule utayari wa kwamba mambo yanabadilika. Inawezekana sehemu inayohitaji watu watatu sasa hivi itamhitaji mtu mmoja tu baada ya miezi 6 tu ijayo.
Ni kweli.
Kabisa.
Sawa, hamna shida basi. Tumekupata vizuri, ila nimecheka sana leo ambapo umesema eti mtu amekaa zake chumbani anaongea mwenyewe.
Na ni kweli.
Kwa hiyo hapo inaweza kuwa mtu amekaa zake chumbani anacheka mwenyewe masaa mawili.
Tuma gift, tuma gift.
Tap tap screen. Amepata changamoto huyu mwamba, kumbe Anatafuta kipato.
mzima tu. Na hela inaingia vizuri sana. Mungu tusaidie.
Ukutana baba mwenye nyumba anagonga kinoma, anaita majirani. Bwana, huyu mpangaji wangu kapata shida.
Msikia anaongea peke yake. Huyo hana mke, hana mtoto, lakini anazungumza peke yake.